Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena, siku ya Jumatano 8 Machi mwaka wa 2023. Tunasema Happy International Women's Day mahali popote mlipo. Yaani tumesema leo ni siku ya wanawake, lazima tusherehekee wanawake. Kabla nianze video ya siku ya leo ama taarifa ya siku ya leo, nataka tu utume ujumbe mfupi ama ucomment hapo chini ya video hii useme unamsherehekea nani katika siku hii ya leo? Ni mwanamke yupi ambaye unamsherehekea siku hii ya leo wakati Kenya imejiunga na mataifa mengine kote ulimwenguni kuadhimisha siku ya wanawake kote duniani? Jina langu ni Salma binti Athmani. Siku hii ya leo, licha ya kwamba ni siku ya wanawake, tunazungumzia kisa ambacho ni kinaya kidogo. Wazungu wanasema ni irony kidogo sana kinaya, kwa kuwa ni mwanamke ndio ambaye ameweza kufanya tukio hilo, lakini lazima tujuzane, tuambizane, kwa sababu kuambiana kupo, japokuwa kusikizana hakuna. Taarifa moja hapa ambayo imegonga vichwa vya habari siku hii ya leo kuwa ni siku ya wanawake, na bado taarifa hii imetokea, ni kwamba mwanamke kotini kwa kutishia kumuua mamake mzazi sababu ya deni la shilingi 700. Mwanamke kotini kwa kutishia kumuua mamake mzazi kwa deni la shilingi 700. Caroline Chepchirir alikiri kutishia kumuua mama yake kwa kukataa kumlipa shilingi 700 alizompa kununua chakula miaka mitatu iliyopita. Ndio maana nimesema ni kinaya. Alimkopesha mamake 700 miaka mitatu iliyopita, kwa hivyo hiyo itakuwa ni mwaka wa 2020, lakini saa hii ndo anamdai mamake ile 700. Mamake alinunua chakula hiyo miaka mitatu iliyopita, na leo Caroline anasema lazima alipwe ama amuue mamake mzazi. Mshtakiwa anaripotiwa kufunga mlango kwa ndani na kuchukua kamba ambayo alisema angetumia kumnyonga mamake. Kwa hivyo alikuwa ameshapanga anamnyonga mamake kutumia kamba. Chepchirir alisema alikuwa mlevi wakati wa kisa hicho kilichoshuhudiwa katika lokesheni ya Kipulegen. Mwanamke mwenye umri wa miaka 33 alishtua mahakama ya Eldoret baada ya kukiri kwamba alitishia kumuua mama yake mzazi na mjukuu wake kwa sababu ya deni la shilingi 700. Caroline alikiri makosa hayo ya kutishia kumuua mama yake kwa kukataa kulipa pesa hizo alizompa kununua chakula miaka mitatu iliyopita. Alifika mbele ya hakimu mkazi Rosemary Onkoba. Chepchirchir alisema alikuwa mlevi wakati wa kisa hicho. Hiyo ndiyo taarifa iliyoweza kuripotiwa na baadhi ya vyombo vya habari vya hapa nchini Kenya. Mahakama hiyo iliambiwa kuwa Caroline alitishia kumuua mama yake Mary mnamo Machi 2 katika lokesheni ya Kibulagen, kaunti ndogo ya Soi, Eldoret. Kwa hivyo mshukiwa Caroline akasema ya kwamba ni kweli alikiri kumuua mamake, lakini alikuwa mlevi wakati wa tukio hilo. Yaani yeye alikuwa amelewa, kwa hivyo akaja tu akajipata anachukua mlango anaufunga na ndani na kamba ili aweze kumuua mamake kwa kumnyonga. Kulingana na hati ya mashtaka iliyosomwa na upande wa mashtaka, mshtakiwa alifika nyumbani usiku na kuitisha chakula. Wakati mama yake alipodinda kumpa chakula, Caroline alifunga mlango kwa ndani na kuchukua kamba ambayo alisema angetumia kumuua nayo mamake kwa kumnyonga. Mshtakiwa alimwambia mama yake kwamba angemuua iwapo hatarejesha shilingi 700 alizomkopesha miaka mitatu iliyopita. Mahakama ilifahamishwa kuwa mama huyo alimuomba bintiye kumwachia uhai wake na wa mjukuu wake, akiahidi kumlipa siku iliyofuata ambayo ilikuwa siku ya pili, lakini kilio chake kilipuuzwa. Kwa hivyo licha kwamba mama huyu alisema kwamba usiniue, nitakulipa 700 yako kesho, lakini Caroline akaweza kupuuzilia mbali kilio cha mama huyo. Mama huyo aliokolewa na majirani ambao walikimbia baada ya kumsikia akipiga kamsa. Kesi hiyo itatajwa tena mwezi huu wa Machi tarehe 23 katika mahakama ya Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Kwa hivyo hichi ni kisa ambacho kinagonga vichwa vya habari ama kimegonga vichwa vya habari baada ya Mwanamke huyu mwenye umri wa miaka 34 kwa jina Caroline Chepchirchir alipotaka kumuua mamake mzazi kutumia kamba ili amnyonge kwa sababu ya deni la shilingi 700 alilomkopesha mwaka wa 2020. Tumesema ni miaka mitatu iliyopita, kwa hivyo ilikuwa tu 2020 alipomkopesha shilingi 700 mamake ili anunue chakula. Kwa hivyo pesa alizomkopesha mamake zilikuwa za kununua chakula, lakini sasa alipokuja akiwa mlevi usiku wa jana akamwambia mamake, nataka chakula, kama utanipa chakula na kuua. Na akawa amechukua kamba akafunga mlango. Mamake akasema usiniue mwanangu, lakini akasema sikusikii na kuua wewe na huyo mjukuu wake. Kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri, mamake huyu mzazi akaweza kupiga kamsa, majirani wakaja wakamsaidia, ndio akaweza kunusurika kifo. Tunasema ni taarifa hii ya kukemewa kabisa. Wanawake ambao ni kama Caroline hapo nje, hatufai kufanya mambo kama haya, hasa siku hii ya leo ikiwa tunasherehekea siku ya wanawake kote ulimwenguni. Kwa nini wanawake kwa wanawake tunyanyasana? Kwa nini wanawake kwa wanawake hatupendani? Ndio maana wengine wanasema adui ya mwanamke ni mwanamke mwingine. Ukitaka kumtia wivu mwanamke, muolee mke wa pili ama muolee mke mwingine, kisha utaona kwamba anajukumika katika ndoa yake, katika maisha yake kama mwanamke. Lakini haifai kuwa hivyo jamani. Wanawake ni tunafaa kupendana, tunafaa kusaidiana kwa njia moja ama nyingine, kwa njia ya kujiendeleza, kwa njia ya kujengana sisi wenyewe, kwa sababu tunajiita super women na sisi ni super women kabisa. Ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kusikia kisa hiki, na vile vile pia utaambia mwingine ya kwamba mambo kama haya tunayakemea na hayafai. Bado namalizia nikisema Happy Women's Day mahali popote mlipo wanawake hapa nchini Kenya na vile vile kote ulimwenguni kwa jumla. Wanawake shujaa, nawapenda sana, nyinyi ni mashujaa na nawatakia Happy Women's Day mahali popote mlipo. Mamangu mzazi Nana Khadija Athmani Mzungu, nasema Happy Women's Day mami, nakupenda sana mamangu. Tena nasema Helen Shiradi, Sister Shigs, nasema Happy Women's Day na wanawake wote kote ulimwenguni including myself. Nasema Happy International Women's Day. Je, unamtakia nani ama unamtakia heri njema nani siku hii ya leo ya wanawake ulimwenguni? Tuma tu maoni yako, madondosha ujumbe wako hapo chini ya hii video ukisema ni nani ambaye unamuwish Happy Women's Day siku hii ya leo na kwa nini. Ni jambo gani hilo ambalo alikufanyia zuri sana ambalo huwezi kulisahau na unamtakia Women's Day siku hii ya leo ama unamsherehekea siku hii ya leo. Nimekuwa wako Salma binti Athmani, hadi siku nyingine, na kutakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.